Yeah.
KP, kuna swali uliniuliza, ungependa pia labda kupata maoni ya Sam?
Unadhani?
Mimi nakuuliza tu.
Sam, kwa kifupi sana nilimuuliza Barbara na Cza hapa, nikawaambia nimeangalia clip moja mbili na kwa namna mafunzo niliyoyapata ya masuala ya kiintelijensia na mambo ya uzamivu katika kuzama ndani na kuangalia facial expressions na nini kwenye mambo ya forensic na kila kitu, namuona Jakaya kama ana furaha yani, au kama hana furaha basi hana huzuni.
Yes. Kama ana furaha
Yani anaonyesha yuko
yuko fresh. Kwani hapo kabla alikuwa kama ana dalili ya kuwa na nani?
Basi mama swali ukimuuliza swali naye anakuuliza swali.
Maana kama umemwona sasa hivi inamaanisha kabla ya sasa alikuwa na huzuni.
Wenzako hata hawakujibu hivyo. Wala hawakuuliza maswali.
Yaani kakuchapa swali kabla ya jibu.
Anaepa.
Jamaa mmoja alimwambia mwenzie alipokuja Tanzania kwa mara ya kwanza, akasema bwana, niliambiwa ukifika Tanzania ukiuliza swali unajibiwa kwa swali badala ya jibu.
Ndio.
Jamaa akamwangalia usoni akamwambia, nani alikwambia?
Nani alikwambia? Leo unauliza tena. Ndivyo. Kwa hiyo
Maana sababu kama sasa anaonekana inamaanisha kabla ya sasa hapo nyuma alikuwa sio katika hali ya sasa.
tulikuwa hatumuoni labda.
Labda kama alikuwa haonekani.
Umeelewa eh? Lakini no, ulikuwa unamuona kwenye shughuli za Yanga unamuona, si ndio? Hivyo anaonekana.
Labda yuko vizuri sasa hivi, nafsi imefurahi, labda nyumba mpya ile karibu inakamilika.
Kwani alikuwa hana nyumba?
Yaani sema vyanzo vya furaha tuvijui. Tuna bahati kuangalia tulivyoviona sasa hivi.
Unajaribu kuainisha ambavyo
Basi lakini Mama Salma anahusika.
Labda kampeni imefika Bagamoyo.
Mama Salma anahusika.
Inawezekana mama sababu
Bigi lazima umpe maki, ukimsifia anayekimbia na anayemkimbiza
au amkimbiza pia. Labda kule nani kule baba kuko vizuri yani nyumba. Sasa kwa jinsi kama
Kwani kwa mtu kama mzee Jakaya, maana yake ashakuwa tuna babu yule, huwa anapata stress kwa mama.
yeye anapata jinsi sana. Anapata nini stress? Kwani anapata stress mzee kabisa atakuwa mzee Jakaya. Na anaweza kumpa baba mimi sitaki mambo yako haya bwana Jakaya.
Tena unajua umenipa funzo hapa, unajua kidogo mimi Barbara sijapishana naye umri, kanizidi kidogo. Unajua
Hapo sasa
Tunaomba driving license yako.
kamwamsha aliyelala.
nilikuwa na discuss jambo
Naomba driving license.
ya nini? We traffic.
Si imeandikwa mwaka pale? Naomba.
Pani niliandika tu kwa sababu niweze kufit. Lakini hii ni funzo kwa nyinyi ambao bado ukioa mwanamke ambaye umempita sana, sawa, wakati wewe una 40 40 kwa mfano, sawa, 40 si kama hivi wakubwa zetu sisi ukifika 40, yani hapo wewe unacheka nini? Unalostisha. Ukiwa na kama hivi, ukiwa na kama hivi hivi sisi 32 34, ukifika 40 ukioa 18, si ndio?
Mayanki yani. Labda
Mnakuwa kama ngoma draw, unamfundisha vitu nini. Lakini wewe 18, wewe ukiwa una 45, maana umempita ngapi?
Nyingi tu.
Dugu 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 dugu.
Pale kuna
Ai bwana parefu. Zaidi ya 25.
umempita 27.
Ama 27 hiyo.
Sasa yeye akifika 40, si ndio? Au 45, wewe unaitafuta 70. Wewe kuna, yani wewe unaanza kupata stress zaidi wewe, kwa sababu unanielewa vizuri eh? Sasa kwa ili kupunguza stress kama hivi mtu akupite kama hivi.
Kama ulivyofanya kwa Barbara.
Sawa.
Kwa hiyo wewe unakuwa una raha sasa.
Sina kadi yako.
Unaonipita kimasomo.
Sina kadi yako. It's okay.
Sijamaanisha umri.
It's fine. Nakubali, sawa. Whatever is, yeah.
Umechukua kadi eh? Kadi yangu ya benki unayo?
It's okay.
Shubamit. Nitaichukua. Nataka niende benki nibadilishe password kule.
Samu muendelea wanachana wauni hapa.
Sasa tuendelee.
Gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza.
Yes.
Unajua bwana, katika maisha unaweza kuchanganyikiwa ukagafilika au kichwa kikapata moto. Kwa hiyo NEC imesema ruksa kupiga tena kura ikikosewa. Yaani umeingia kwenye kile chumba kile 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 Barbara Hassan kile.
Kituturi.
Kituturi.
Umeingia kituturi kule. Ukasanga na wakomoa. Wagombea wengine wote weka kosa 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 kosa.
Au unawatoboa toboa macho.
Au unatoboa toboa macho. Afu mmoja akamtia tiki mpaka akatoka nje. Ghafla ukakumbuka nimekosea. Unamta msimamizi wa uchaguzi. Nimekosea ile karatasi. Wanasema wataichukua, wataikunja, wataweka katika karatasi, katika boksi ama kasha ambalo litahesabika ni kura zilizoharibika, lakini ambazo pia zilipigwa tena.
Kama ikiharibika inaweza ikahesabika ikapigwa tena
Hiyo sio iliharibika, iliyokosewa.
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 Lakini some
Inahesabika imeharibika iwapo imetumbukia tayari kwenye box.
kwenye box. Lakini some tuiweke iwe ni imetokea kwa bahati mbaya, sio umefanya makusudi.
Yaani kwamba umeenda fuka sema nimekosea tena. Hiyo sasa inakuwa
Lakini pia nadhani pia tume ya uchaguzi wanaweza wakatusaidia pia, kama vile ambavyo ukipiga ile 911 alafu kwa kuongopa ukaita gari la zimamoto au ukaongopa tu, sheria inakubana.
Kuna fine.
Yeah.
Nakubali.
Kwa hiyo mtu ambaye atakwenda kuchezea
Yeah. Karatasi za tume.
karatasi za tume, maana yake ni kwamba atuambie kama kuna taratibu zote za kisheria.
Exact. Hiyo swala la msingi sana.
Yaani umeingia, umechukucha chukucha, umetoboa toboa, unaelewa?
Yaani sije kama ni loophole kwa maana kwamba unataka
Lazima ujue kabisa unaweza ukaenda angoni.
ukasaidia jeshi. Upiga piga deki.
Lakini tutapata ufafanuzi, si ndio?
Ewe sawa.
Kwamba ikitokea mtu kwa makusudi akaingia kwenye kituyuri, kwenye kituturi, akaharibu haribu, ni kosa.
Kusudi. Hiyo kabisa kabisa. Gazeti hilo hilo Nipashe ukurasa wa kwanza amesema mke wa Dr. Salim Ahmed Salim afariki dunia na taratibu za mazishi ni kesho baada ya swala ya dhuhuri.
Bwana, jana mmoja jana nilisikitika baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nikakumbuka kwamba kumbukumbu yangu ya mwisho ni kwamba Dr. Salim alikuwa mgonjwa, si ndio?
Yes.
Sijapata taarifa ya hali yake inaendeleaje.
Mama ndo alikuwa anamuuguza.
Mama ndio alikuwa anamuuguza. Kwenda hivyo. Hiyo story iko ukurasa wa kwanza gazeti Nipashe. Hapo kuna story watiwa mbaroni madai kumchoma moto mama. Story imetoka ukurasa wa kwanza inaenda ukurasa wa 16. JPM wanataka Tanzania kujiepusha chuki pamoja na ubaguzi. Story iko ukurasa wa kwanza gazeti hilo Nipashe. Gazeti Mtanzania,
Kirudie hicho kipande hicho.
kwenye gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza, JPM wanataka Tanzania kujiepusha na chuki pamoja na ubaguzi. Hiyo ni gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza. Kuna habari nyingine.
Irudie tena. Irudie tena. Irudie tena hicho kichwa.
JPM awataka Watanzania kujiepusha na chuki na ubaguzi.
Aendelea sasa.
Watiwa mbaroni madai kumchoma moto mama. Hii story pia kwenye magazeti mengine.
Hiyo KP ni unakumbuka kwenye wino mweusi eh?
Bwana, ilikuwa ni issue ya mali.
Ni nini? I say.
Mali wanagombania mbali.
Wanasema na ni mama wao wa kambo.
Mama wa kambo, yes.
Wanasema alichukulia mkopo hati alafu akauacha nadhani. Kwa wakamvizia wakammiminia petroli lita kama 10 hivi.
Petroli.
Wakamtia kiberiti.
Yani tunaposoma taarifa kama hizi, yani hatukwambii kwamba ikitokea mtu amefanya tatizo basi ukachukua wewe mwenyewe tu sherehe zako wewe mwenyewe ukajitengenezea tu na mhukumu kwa utaratibu, hutoachwa. Umenielewa
Hata kama ulikuwa unalitetea ni jema.
eh? Unalitetea ni jema, yani kuna utaratibu.
Utapoteza.
Yani utapoteza kila kitu mpaka hicho ulichokuwa unakihangaikia utakipoteza.
Ndio tumwachia vizuri sasa nje huko.
Kwa hiyo zikitokea nyakati kama hizo umekwazwa, PB inakwambia tafakari kwanza kwamba nikifanya hivi, maana unapomchoma moto huyu mtu mwisho wa siku anaweza hata akapoteza maisha.
Kabla hujafanya.
Kwa hiyo fikiria kwanza kabla hujafanya hiki kitu.
Ndio.
Na wale wa juzi sijui jana wale ambao
Wale mama alishikiana na watoto kumuua baba. Wale wanashikilia bado jeshi la polisi.
ile hujajua sababu.
Sababu ni mali, kwa sababu mzee sasa alikuwa na nani, lakini bado yupo.
Bwana, kuna mdau alinitumia message jana akanambia, sasa sijui ilikuwa ni issue hiyo, akawa anatuwekea sawa, anasema kuna issue za kishirikina. No, alitumia neno ramli chonganishi.
Labda chonganishi.
Unajua ndio maana zinapigwa vita sana eh? Yaani pale ambapo Cza, mimi kama kakako unaambiwa huyu bibie ndo ambaye anasababisha mimi nisikusaidie.
Naambiwa
Umeelewa eh? Alafu unakwenda kumdhuru huyu. Yaani unakwenda kwa mganga alafu anapiga anaangalia hivi. Namuona pisi kama pisi hapa.
Ndio tatizo.
Ndio tatizo huyu.
Matatizo yote yanaanzia hapa.
Yanaanzia hapa.
Ashawachonganisha tayari.
Na anaanza anakuingiza tu afu mwenyewe unataja majina. Hapa A B C D E F G, herufi gani? B. Hivyo.
Barbara huyo huyo.
Ramli chonganishi si kitu kizuri.
Sababu sisi na sisi. Afu kishapewa ile na kuchukua hatua.
Si unawaza, unaumiza kichwa, unaanza kufikiria kukwama kwako kote,
Si imani.
Wote.
kumbe ndio tatizo.
Tatizo peace. Peace ya mjomba.
Gazeti ya Mtanzania ukurasa wa kwanza, makondakta wanawake waeleza changamoto wanazokumbana nazo. Makondakta, makonda wa kike wale wanapokuwa kwenye shughuli zao za kukusanya fedha nini, wanakutana na manyanyaso ya kijinsia, lakini pia wanakutana na kauli za kuwafedhehesha, kwa maana hizi kazi za kiume, kale watoto, achana hizi kazi hapa. Lakini pia kuna watu ambao wanasema hawalipi nauli na utatufanya nini sasa? Kwa hizi ndio wameelezea katika ukurasa wa 5. Lakini kuna habari njema pia, kuna mwanadada hapa anaitwa Aisha anasema kupitia kazi yake hii ya ukondakta amejenga nyumba yake ya vyumba viwili, alinunua kiwanja akajenga nyumba na anasomesha watoto wake.
Okay.
Kwa hiyo iko vizuri na shughuli zake.
Ah, safi sana.
Sasa kwenye jamii ambazo wanaume wana take charge ni pale ambapo yakitokea mazingira kama hayo, kuna watu wanamuabuse, wanamfanyia vitendo vibaya kama huyu, watu hawakai kimya na hamkai kimya na kuendelea na biashara zenu, umeshika gazeti lako, umeshika simu yako, hapana.
Amkai kimya yeye.
Umeelewa eh? Lazima unanyanyuka na kuweza kuweka mambo,
Paza sauti.
Unapaza sauti.
unapaza sauti.
Ni kweli. Na kwa mfano kuna siku moja nilikuwa naongea na Father Maziku. Unajua akaniambia, akasema mimi huwa na utaratibu hata nikikaa kwenye usafiri wa umma. Kama kuna wale unakuta hata mama amebeba mtoto. Of course sio scenario hii ya mwanamke kunyanyaswa, lakini ni yani scenario nyingine. Lakini ambao unakuta mama amebeba mtoto, afu mtoto analia. Afu kuna mama ambaye unakuta mtoto analia yeye hangaiki. Yani kakaa tu, yani hamna hata zile nani. Of course unajua ni kama labda amechoka au kuna chochote kimetokea.
Yes, kwa namna kumsaidia.
Lakini yeye anasema huwa lazima nitoke, kama kuna msaada unahitajika ni utoe, au kama naona kuna uzembe umefanyika nimwambie yule mama, bwana, hebu msaidie huyo mtoto.
Unatoa.
ACT Wazalendo kila mtu lake. Jana Maalim Seif Sharif Hamad amezungumza akasema kwamba kwa maana kipindi cha sasa hivi Bwana Membe kwa kweli yeye doze doze wao wamechagua kwenda na Lissu. Siwachanganye wananchi kwamba yeye bado ni mgombea. Tulikaa kwenye kikao tulikakubaliana, kikao cha uongozi amesema afadhali hata yule wa wali maharage amechangamka kuliko mgombea wetu sisi, haonekani, asikiki. Kwa hiyo jana Maalim naye akapiga press conference. Kwa nasubiri naye atajibiwa na wenzake ama kiongozi mkuu wa chama atazungumza au ni mambo mengine. Njia uzazi wa mpango chanzo cha saratani.
Hebu rudia.
Njia uzazi wa mpango chanzo cha saratani.
Njia ipi?
Sasa ukurasa wa ndani hapa ameandika tu takwimu zilizotolewa. Daktari bingwa usaratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road Dr. Helen Makwani amesema moja sababu ya Makwani amesema moja ya sababu za umri wa wanawake wanaougua saratani ya matiti kuendelea kushuka ni matumizi ya njia za uzazi wa mpango katika umri mdogo.
Kwani katika umri mdogo.
Ndio hizo. Sio kwa sasa siku hizi wanashauri watoto. Unajua kupata tu hii elimu umetolewa nje.
Na siku hizi unajua sisi tunasema uzazi bora, uzazi salama. Haitutumii sana uzazi wa mpango.
Afya ya uzazi.
Afya ya uzazi.
Afya ya uzazi. Kuna
Sawa, umemaliza?
Sasa kwa hiyo alternative ni nini?
namalizia. Zipo njia ambazo ni salama, zipo, sio njia zote.
Huyu amesema kwa umri mdogo.
Aha, kwa sababu zipo.
Hata katika umri kuna njia ambazo ni salama. Namna ya kujikinga.
Kwa sababu zipo tofauti.
Yeah, zipo tofauti tofauti.
Yeah. Sasa kila kitu
Gazeti Majira ukurasa wa kwanza, serikali kujenga viwanda vya korosho. Hii amesema mgombea urais wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba. ACT Wazalendo yatoa msimamo wa kiti cha urais. USWAT yakemea wanasiasa wenye viashiria vya uchochezi. USWAT ni umoja wa wanaharakati wa siasa Tanzania. Stori kamili kwa ukurasa wa 9, USWAT.
Uswati.
Gazeti Mwananchi ndo namaliza nalo ukurasa wa kwanza. Maalim amvaa Membe, Magufuli ahidi mambo 6, Lissu atoa angalizo kuapisha mawakala siku ya leo. Leo wakati mawakala ndo wanaapishwa, kwa ametoa angalizo. Kuna story iko gazeti The Citizen ambayo limekaa katika namna ya swali. Je, kuwepo kwa nyomi kwenye mikutano ya kisiasa ni ishara yoyote inaweza kupelekea mtu kwamba anakubalika zaidi na atashinda, ama kwenye matokeo yoyote yanachangia kuwepo kwa nyomi? Hilo swali liko ukurasa wa kwanza kabisa kwenye gazeti The Citizen. Kama una vipi unanunua unaangalia, lakini nyomi kubwa ni ile inaelekea kwenye sanduku la boksi kupigia kura kuliko linalokaa pale uwanjani. Baada ya kusema haya, nimetia nukta asubuhi ya leo.
Power Breakfast.